Kushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi nitoe maoni yangu kuhusiana na mswada huu ambao kwa kweli kama ulivyosema tumeushughulikia kwa mapana yake na marefu kama kamati, na naamini tumekuja na kitu ambacho kitakuwa kimeboreshwa sana, kwa sababu tulikuwa na masikilizano mazuri na serikali na mambo mengi sana tumekubaliana na kuyaweka sawa sawa. Takumbuka hata mawazo yanayoendelea kutoa wabunge, pengine wakisoma between the lines watagundua kwamba kila kitu kilikuwa kimeshughulikiwa vizuri. Mheshimiwa Spika, kwanza niipongeze serikali kwa kukubali kuandika upya ibara ya 32 kwa sababu sera ilikuwa inazungumza vizuri sana juu ya uwezeshaji wa vikundi na microfinance business kwa ujumla wake, kulea na kuzifanya zikue. Lakini mwanzoni kabisa sheria ilivyokuwa imeletwa ilikuwa inazungumza kudhibiti, kusimamia, kudhibiti, kusimamia. Sasa baadaye katika majadiliano tukakubaliana pia kwamba sheria nayo ije na dhamira ile ile ya kuwezesha vikundi hivi vikue, vilelewe, halafu viweze kuwa transformed kutoka kwenye daraja moja kwenda daraja lingine vizuri. Kwa hiyo ibara ya 32 serikali walioongeza kwa kweli itasaidia sana kwa upande huo. Mheshimiwa Spika, mimi na mambo kama mawili tu ambayo nataka kuyaongezea, mengi tumeyasema kwenye kamati, lakini haya mambo mawili pengine niongezee hapa na kuona ni kwa namna gani serikali wanaweza kushughulikia. La kwanza ni swala la Benki Kuu na mamlaka zitakazokasimiwa. Mheshimiwa Spika, tunajua, tunaelewa Benki Kuu inashughulika na mambo makubwa hasa ya sera za kibajeti na uchumi wa nchi yetu. Haya mambo ni makubwa, na ukiangalia wafanyakazi au watumishi walioko pale wamepangwa kwa namna ya kushughulikia masuala haya makubwa mawili: sera ya bajeti, sera ya kifedha na uchumi wa nchi yetu. Sasa ukiwaongezea swala hili la microfinance, itahitajika wawepo pia watumishi wa kutosha sana kushughulikia jambo hili, kwa sababu microfinance kwenye nchi yetu imepanuka sana, na ni bahati mbaya kwamba kipengele hiki cha microfinance kinakuwa kuliko uwezo wa serikali yenyewe kuweza kuwashughulikia kikamilifu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba pamoja na jukumu hili kubwa ambalo wamepewa, pengine Benki Kuu waangalie ni kwa namna gani wanaweza wakaweka watumishi watakaoshughulika tu na microfinance business, kwa sababu ni pana sana na imeenda mpaka kwenye kila kona ya nchi yetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba ili tusikwame, kwa sababu watakuwa wanatoa leseni, ili tusikwame, basi BOT au Benki Kuu waone ni kwa namna gani wanapata watumishi wa kutosha kuweza kushughulikia swala hili. Lakini pia mamlaka zile kasimiwa na zenyewe zinafanya mambo mengine. Kwa mfano mamlaka kasimiwa ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika au TAMISEMI, na wenyewe wana majukumu yao. Sasa ukiangalia watumishi wao pia ni wao wanaofanya mambo ya kwao. Sasa tukiwaongezea na kazi hii, basi pia wao inabidi wawe na watumishi wa kutosha kushughulikia swala hili ambalo ni kubwa na lina faida kubwa kwa wananchi wetu. Kwa huo ni ushauri wangu wa kwanza, Mheshimiwa Spika. Lakini ushauri wangu mwingine wa pili, Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na mamlaka hizi kasimiwa, hizi delegated authority kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika na mamlaka za serikali za mitaa. Hawa watu wawili au mamlaka nyingine itakayokasimiwa lazima wasome sheria hii na kuielewa vizuri sana, ili katika utekelezaji wake yasitokee mambo ambayo waheshimiwa wabunge wanaanza kuwa na wasiwasi nao.
Mheshimiwa Peneza ametaja wasiwasi wake, lakini hizi mamlaka kasimiwa hizi zitakapokuwa zimeelimishwa kiasi cha kutosha kuhusiana na sheria hii ambayo tunaipitisha, wataitekeleza vizuri kwa nia ambayo itaendeleza ubunifu wa vikundi na wajasiriamali tulio nao. Lakini wakiichukua tu hivi hivi kwa jumla jumla bila elimu ya kutosha juu ya jambo hili, basi tunaweza kutegemea kutokea mambo ambayo sio mazuri sana kwa watu wetu, kwa sababu tumeshuhudia, Mheshimiwa Spika, mamlaka zinapokasimiwa kufanya jambo wanaenda, sijui naweza kusemaje Kiswahili, lakini wanaenda makeniko mno, kwamba wao ili mradi wamesoma sheria inasema hivi, bila kuangalia mazingira na namna ambavyo hivi vikundi vyetu vinafanya kazi, basi wao wanajumlisha tu na kuswaga kwa namna ambayo itakuwa ni ya kiunyanyasaji pengine, au namna ambayo itakuwa haiendelezi hawa watu wa microfinance kwenye maeneo yetu. Kwa naomba sana sana watu hawa watakaokasimiwa basi waelimishwe kiasi cha kutosha, ili kwamba watakapokuwa wanatekeleza sheria hii, sheria hii iendeleze ubunifu, iendeleze kuwezeshwa na ukuaji wa vikundi tutakavyokuwa navyo kwenye maeneo yetu. Swala la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni swala hili la Community Commodity Exchange. Hili swala ambalo mwenyekiti wa kamati amelisema ni kubwa sana kwenye maeneo ya vijijini, maeneo tunayolima. Watu wanakopeshana mazao na wengine wanakopesha pesa ili aje achukue mazao. Kuna mazao kwa mazao, lakini pia kuna pesa kwa mazao. Sasa tulipozungumza na serikali wakasema jambo hili linahitaji utafiti wa kutosha ili kwamba baadaye waje na vitu ambavyo vitakuwa na mashiko ili kuweza kurekebisha sheria tunayotunga leo. Kwa mimi wito wangu, Mheshimiwa Spika, ni kwamba basi serikali wafanye haraka iwezekanavyo kufanya utafiti huu ili waweze kuja na mabadiliko yatakayosaidia kuregulate pia jambo hili, kwa sababu ni kubwa sana kwenye jamii zetu na kwa sehemu linawanyanyasa sana wananchi wetu, kwa sababu halina utaratibu, na kwa hiyo anayekopesha ndiye anayekuwa na nguvu, kwa hiyo anafanya anachotaka, na unakuta wananchi wetu anauziwa nyumba, ananyang'anywa baisikeli, ananyang'anywa bodaboda yake, baisikeli yake au shamba ananyang'anywa kwa sababu tu utaratibu haukukaa vizuri kwenye jambo hili. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi ya kwangu mawazo yangu yalikuwa ni hayo machache pamoja na mawazo ya kamati tuliyotoa, lakini haya nilipenda kuongezea na kushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono mswada huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.